Ni dili gani hilo bosi?
Tulia Dickson, mambo mazuri hayataki haraka.
Sawa mkuu, ngoja niwe mpole.
Unamtetea kwa sababu kashakuwa rafiki yako?
Amna, huo ndo ukweli mimi nakwambia sasa. Hebu ngoja nitakupigia.
Baada ya muda mrefu sana kupita bana, hatimaye leo Chike anarudi nyumbani, nyumbani kwao, nazungumzia kwa mzee Shakoro. Yes. Bana Chike aliondoka kwa muda sasa, na ni baada ya lile volangati lao kati ya yeye na mzee wake pamoja na mdada wa kuitwa Nicole. Leo bana Chike anarejea nyumbani na uso kwa uso anakutana na Nicole, na hii ni baada ya baba yake kuwa ametoka na kwenda kwenye mishemishe zake. So unajua mzee Shakoro ni mzee wa mishemishe, na ikumbukwe kule yupo na kijana wake ambao kijana wa kuitwa Dickson alikuwa akimuomba kidogo likizo mzee aende pembezoni mwa mji walau abarizi uchafu ule ambao yani yale matukio aliyoyafanya siku za hivi karibuni yapate kupita, afu baadaye mwamba Dickson ambaye ni kijana wa kazi wa mzee Shakoro ambaye ni baba mzazi wa Laji pamoja na Chike, mambo yale atapoisha baadaye atarejea. Mzee anamsisitiza bana, mimi nimekupa baraka zote, wewe nenda, lakini mwisho wa siku wahi kurudi, maana kuna dili zito sana ambayo nataka tuje tulifanye. Mwamba anataka kufahamu ni dili gani. Mzee baadaye anamwambia vitu vizuri havitaki haraka, cha kufanya wewe nenda, afu zeni wahi kurudi. Hapo ndipo tutapokuja kuangalia nini ambacho kitafuata, na imani utafurahi bana. Tukiachana na hilo, tuje kwenye ishu ya Chike na Nicole, na hii ni baada ya Chike kurejea nyumbani, na kama ambavyo tunavyofahamu Nicole ni mtu ambao alipendana sana na Chike, ila tu kutokana na ile hali ya kuchanganya mtu na babake ilimfanya Chike aondoke nyumbani na kumwacha Nicole na upande wa babake. Unajua bana, mtoto wa kike kwenye pesa ni apindui. Hivyo basi Nicole aliamua kuchagua upande wa mzee Shakuru ambaye ni babake mzazi wa Chike na kumwacha mwamba Chike akiishi na washikaji zake. Na Chike amejaribu kurudi nyumbani, na hii ni kutokana na baada ya simu yake kuibiwa, na baada ya simu yake tu kuibia, ameona hamna namna, acha tu nirudi nyumbani nihakikishe tu najipatia chochote kitu, ili mradi tu nikirejea huku mambo yaende vizuri. Sasa bana, Chike na Nicole uso kwa uso, afu ndani wako wawili, wanategemea nini ambacho kitaenda kufanyika? Na mwamba anamchukia sana mwanadada wa kuitwa Nicole, kwani yeye anaamini kabisa bimdada alitakiwa achague upande wa mshikaji, lakini kutokana tu na babake kuwa na pesa nyingi ya yale madili ya Ramu, binti aliamua kusalia mikononi mwake. Nini ambayo Chike atachokifanya na nini ambacho Nicole atafanya? Maana ni wazi imeonyesha tu binti ameingiwa na hofu kubwa sana baada ya kugundua mwamba ameingia na wapo wawili ndani. Na je, baba yake ambaye ni mzee Shakur akiingia na kuwakuta wawili ndani, nini ambacho atawafikiria na atafanya nini?